Lakini Qur'ani tukufu, Qur'ani tulionayo ni kitabu tib. La, na hata wanazuoni waliopita ukiangalia milango yao inazungumzia masuala ya tiba, hawazungumzii kwamba babu tibu nabii, la, wanasema babu tib, wanaishia hapo, kwa sababu sio wadhifa wa Qur'ani tiba, wala sio wadhifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallama kuwa tiba, sio wadhifa wao. Lakini kutokuwa wadhifa sio maana Qur'ani haizungumzii tiba, wala sio kwamba sunna hazizungumzii tiba, lakini sio kazi maalum ya Mtume na kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Du, hii kiboko hii. Dakika 5 niko kwenye mukadima tu hapa. Bali kitabu cha Allah tabaraka wa taala amekoti aya nyingi Allah, huwa lilladhina amanu huda wa shifa wa yashfi sudura qaumi mu'minin. Kitabu cha Allah ni tiba, ni tiba ya maradhi yaliyoko vifuani, kwa sababu vifua vina maradhi na miili yetu ina maradhi. Qur'ani imerakizi sana katika kutibu maradhi ya moyo, kwa sababu mtu akiumwa moyo na maradhi ya ashubha wa shahawat, huu moyo umekufa. Sasa maradhi ya moyo ni makubwa kuliko maradhi ya mwili. Kama vile mtu ambaye amejikita na mwiba mguuni na mwiba mwingine umejikita jichoni, hawezi kushughulika kwanza na wa mguu, anashughulika kwanza na wa jicho, kwa sababu jicho ni muhimu kuliko nini? Kuliko mguu. Sasa Qur'ani haitwi kitabu tib, na ndio maana hata Allah tabaraka wa taala anapozungumzia matibabu katika Qur'ani hazungumzii neno tiba, anazungumzia neno shifa, kwa sababu shifa na tibu ni vitu viwili tofauti. Tiba inaweza ikakutibu na ikakuachia madhara mengine. Shifa inakutibu ulilonalo na usilolijua. Na sheria ikutumia neno tib kwa sababu neno tib kwa Waarabu lilikuwa na maana mbili, maana moja mbaya, maana moja nzuri. Tibu kwa Kiarabu maana yake uchawi vile vile. Aliporogwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaja Jibrilu na malaika mwingine, kauliza man tababahu, hakuuliza man sahirahu, kasema man tababahu, nani kamroga? Sasa ili kuiacha Qur'ani na maana safi, haikutumia neno tibu kabisa. Hauwezi kukuta kwenye Qur'ani kuna kitu kinaita tibu. Na haya maneno ya kusema tibu nabi yamekuja sasa hivi, hakuna kwenye vitabu vya ulama ambao wanazungumzia tiba ukasikia wameandika babu tibu nabi. Babu tib bas. Huwezi kusema tibu nabi kwa sababu huu sio wadhifa wake Mtume sallallahu alayhi wasallam.